Baraka za Mungu. Baraka za Mungu. Baraka ni nini? Baraka ni kibali. Baraka ni kibali, ni neema, ni ulinzi, ni mafanikio na mema yote ambayo Mungu humpatia mwanadamu. Hizo ndo baraka. Kwa baraka ni kibali. Ukipata kibali, aidha kwenye biashara, aidha kwenye kazi, hata kanisani, hata kwa watu, unakuwa umepata baraka. Ukipata ulinzi, unakuwa na baraka. Ukipata mafanikio ya kimungu, zipo baraka. Ukipata mema yote ambayo Mungu alikusudia, unakuwa pia umepata baraka. Mungu alikusudia mwanadamu aishi maisha katika baraka tangu mwanzo wa uumbaji. Mungu toka ametuleta duniani alituumba ili tuwe watu wa baraka. Alitamka baraka. Na hii tunaipata katika Mwanzo ile ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo 1:28.
Biblia inasema Mungu akawabariki, akawabariki.
Ndio. Akafanyaje?
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Amen. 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 28 tu. Kwa Mungu akasema, akawabariki. Mungu akawaambia zaeni. Kuzaa ni kuongezeka. Ukiona kwenye maisha yako unaweza kudhani uzaa watoto, hata kwenye kazi, hata kwenye biashara, hata kwenye masomo. Ukiweza kuongezeka hapo unazaa. Lakini ukiweza kufilisika hapo uzai. Kwa hiyo unahitaji mkaongezeke. Tunatakiwa kuongezeka. Hata katika kukua tunatakiwa kuongezeka. Kama leo ulikuwa hivi, unatakiwa ufike sehemu uongezeke. Ukiona unaongezeka, chini yake kuna baraka. Mkajaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha kwamba unaweza ukaitawala, unaweza ukafanya maamuzi pasipo kunungunika, pasipo kuumia. Unakuwa tayari kufanya kile kwa sababu zipo baraka. Baraka si mali pekee. Baraka si mali pekee. Kuna watu wakipata mali anafikiria na baraka. Unaweza ukawa na mali nyingi lakini una baraka. Ukipata baraka umepata vyote. Baraka bali ni pamoja na afya. Afya tulionayo hii pia ni baraka. Amani tulionayo hii ni baraka. Furaha tulionayo ni baraka. Hekima tulionayo ni baraka. Kwa hiyo afya njema na familia njema na wokovu na uzima wa milele, hizi zote ni baraka. Kwa baraka si mali pekee, bali ni pamoja na afya, amani, furaha, hekima na familia njema, wokovu na uzima wa milele. Hii combination yote unakuwa umepata baraka. Ukipata hivi vyote una baraka. Kwa unaweza ukawa na hela una afya. Wapo watu wengi wana hela lakini wako kwenye diet. Unakwambia wewe hutaki kula vyakula vya sukari, Pepsi uhusiki, juisi utakiwi, nyama utakiwi, pamoja na hela. Kumbe baraka ni zaidi ya pesa. Vijana wengi wanaamini ukiwa na baraka umepata hela. Pesa sio baraka. Tafuta baraka za Mungu. Tafuta baraka za kimungu ili kusudi uwe na maisha mema. Usiwe na mipaka, usiwe na limit kwenye kufanya maamuzi. Sasa zipo faida za baraka za Mungu. Faida, andika faida za baraka za Mungu. Zipo faida hapa kwangu nimeziweka kama 5 za msingi za kutembea nazo. Baraka huleta mafanikio. Ukipata baraka unapata mafanikio. Ndio maana kama unasikia kwenye Mwanzo ilisema baraka ni kibali, ni neema, ni ulinzi, ni mafanikio, ni yote hayo Mungu. Ukipata baraka lazima upate mafanikio. Mafanikio unawezekana ukipata kibali, wewe kama ni mfanyabiashara unaweza ukapata wateja wa kufanya uweze kusupply vitu vyako kirahisi, tayari ushapata mafanikio. Kama wewe ni mfanyakazi ukapata kibali ofisini, unaweza ukajikuta una safari safari zisizokuwa na tija, pia utapata mafanikio. Kama wewe ni mfanyabiashara, duka lako ndio watu wakawa wanalitegemea pale mtaani, tayari utapata mafanikio. Zipo duka nyingi mtaani, lakini la kwako ndio watu wanataka wanunue. Tayari ukipata hicho kibali, tayari lazima upate mafanikio. Hutakaa na mizigo, hutakaa na stoko ya muda mwingi, itakuwa na mzunguko wa kutosha, na mwisho wa siku utapata mafanikio. Kwa Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6 zimetamkwa baraka ambazo kwa watu wa Mungu. Kumbukumbu 28 1 hadi 6.
Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Yes. Utakaposikia nini?
Sauti ya Bwana Mungu wako. Ha?
Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen. Ni kwa Amen.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Namba moja.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mjini,
Wapi? Morogoro hapa lazima ubarikiwe.
utabarikiwa na mashambani,
Wakulima kule shambani wapolima lazima ubarikiwe.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Watoto wako, maisha yako lazima yapate baraka, hayawezi kuishi chini ya laana.
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa kufugwa, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako.
Na uzao tu, Amen. Amen.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Yes. Amen.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Amen. Amen.
Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Sita, sita. Mwisho ni sita. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Kila utakapoingia utakuwa ni baraka. Kwa mtu anayebarikiwa na Mungu hupata mafanikio. Ukibarikiwa na Mungu lazima upate mafanikio katika kazi zake, biashara zake na maisha yake kwa ujumla. Hatuwezi kusema tuna Mungu bado baraka ni kitendawili. Hatuwezi kusema tuna Mungu bado maisha yanaenda vigumu. Hatuwezi kusema tuna Mungu lakini baraka ziko na sisi. Ina maana lipo tatizo. Asubuhi ya leo Mungu anasema ukipata baraka za Mungu utapata kwenye kazi, kwenye biashara na maisha yako kwa ujumla. Maisha yake mtu lazima yawe yamebarikiwa. Then faida ya pili ni kuleta amani. Ukiwa na baraka tegemea amani. Huwezi kuwa na baraka ukawa tena huna amani. Ili inapatikana katika Mithali 10:22. Mithali 10:22 utapata amani ukiwa na baraka.
Mithali 10:22 Biblia inasema,
10:22 ndio.
baraka ya Bwana hutajirisha, wala hatangazi huzuni nayo.
Yes. Baraka ya Bwana utajirisha, wala ichangamani na huzuni. Huwezi kuwa tena una huzuni. Baraka huleta amani. Iwe kwenye familia, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye nchi, popote ambapo kuna baraka lazima pana amani. Baraka za Mungu huleta furaha na amani ambapo fedha haiwezi kununua. Hakuna mtu anaweza kanunua amani, hakuna fedha inaweza kanunua furaha, ila kinacholeta furaha ndani yako ni baraka za Mungu. Fedha haiwezi kununua akili, hata ungekuwa na pesa. Wapo watu wengi wana pesa lakini akili hawana. Wapo watu wana pesa lakini ni wagonjwa. Kwa hiyo baraka tu ndio. Kwa hiyo fedha haiwezi kununua amani. Watu wenye fedha lakini sio akili na sio amani. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na amani. Cha tatu, baraka huleta ulinzi wa Mungu. Ukiwa na baraka lazima ulinzi wa Mungu uko assured kwamba lazima tutalindwa na Mungu. Ukipata baraka, ulinzi wa Mungu ni lazima. Hii tunaipata katika Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Yes. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Ndio. Na ngome. Yes.
Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa kutoka kwenye mtego wa mwindaji
Atakuokoa kutoka kwenye mtego, kila mtego unaotegemewa, kila uharibifu unaolengwa kwako, Mungu atakutoa kwa sababu analeta amani. Ndio.
na katika maradhi mabaya.
Yes.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Yes. Amen.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Amen.
Hutaogopa hatari za usiku, wala mshale urukao mchana.
Yes. Amen.
Mstari wa sita, wala mapigo yajayo usiku, wala maafa yatokeayo adhuhuri.
6. Ndio. Yes.
Hata watu 1,000 wakianguka ubavuni pako, naam watu 10,000 katika mkono wako wa kulia, wewe hutakaribiwa na maafa.
Naam. Amen. Kwa Mungu anasema tukimtegemea baraka zake huleta amani. Kwa lazima tuhakikishe kwamba Mungu huleta ulinzi wa kimungu. Mungu walinda watu wake dhidi ya maovu na mitego ya adui.
Hatuwezekani tukawa na baraka. Yaani ukiona unaachiwa hiyo mashambulizi, lipo tatizo mbele ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunalindwa ili tuweze kupata amani. Namba 4, Mungu baraka huongeza kizazi na urithi. Kizazi na urithi. Akiachilia Mungu baraka, tunarithi vizazi kwa vizazi. Kwa hiyo lazima uongezeke. Hii itapatikana katika Zaburi 127 na ule mstari wa 3. Zaburi 127 mstari ule wa 3.
Biblia inasema, tazama, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Ndio. Ndio. Tazama, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana. Kwa lazima uongezeke. Kama una baraka, lazima watoto wapate kurithi. Kwa hiyo baraka huleta urithi. Na tunasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Na namba 5, baraka huleta ushuhuda kwa wengine. Baraka huleta ushuhuda. Tukibarikiwa inakuwa ni ushuhuda. Sasa hii inapatikana Mathayo 5:16. Mathayo 5 ndio.
Mathayo 5:16 Biblia inasema,
Ndio.
vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Nuru yenu ndio, ha? Amen. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, watu wakutambue kwamba hakika huna wewe ni mbarikiwa, wakamuone Mungu kwa maisha yako, wakamuone Mungu kwenye ubinti wako, wakamuone Mungu kwenye ujana wako, wakamuone Mungu kwenye kazi zako, waseme hakika yupo Mungu katika mtu. Kwa hiyo baraka za Mungu huleta ushuhuda kwa wengine. Hatuwezi kuwa tumebarikiwa bado hatuna ushuhuda. Injili itakuwa ngumu kuhubiriwa kama ushuhuda wa Mungu haonekani kati yetu. Watu wanapoyaona matendo ya Mungu katika maisha yetu, umtukuza Mungu. Wakiyaona yale matendo ambayo Mungu amefanya, wakiyaona kile ambacho Mungu amefanya, wanasema hakika yupo Mungu. Ndio maana kuna hizi baraka, ndio faida za kuwa na baraka za Mungu. Sasa mambo yanayoleta baraka, kitu gani kinachangia baraka zipatikane? Kitu gani kinasababisha baraka zipatikane? Mwambie mwenzako hapa sasa napata nini? Napata pini. Vijana wanasema unapewa pini ya maisha ili upate baraka. Zipo kitu unatakiwa kufanya. Kitu gani? Cha kwanza ni kumcha Mungu. Ukimcha Mungu baraka ni lazima. Sasa hii inapatikana wapi? Zaburi 128 mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi 128 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, Zaburi 128 mstari wa kwanza na wa pili, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Ndio mtumishi wa Mungu. Ndio. Yes.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Yes. Kwema. Utakuwa heri na kwako kwema. Kwamba Mungu ameahidi kwamba ukimcha Mungu lazima Mungu atapata. Kwa hiyo utakuwa heri. Mtu amchaye Bwana ana heri. Kumcha Mungu ni msingi wa baraka zote. Msingi wa baraka zote ni kwa kumcha Mungu. Kutii, hatua ya pili, mambo yanayochangia ni kutii neno la Mungu. Tunapoambiwa tutii, ukalitii neno la Mungu, lazima tupate baraka. Ni chanzo cha baraka. Hii inapatikana Torati mstari wa 28 1 na 2.
Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Ndio Torati. Ndio. Utakaposikia sauti hiyo ni kutii. Aha.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
Kwa bidii kutunza, kuyafanya, kujitenga na dunia, kuacha mambo ya uharibifu, ukamwishia Mungu. Ndio.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza, ndipo Bwana atakapoziachia baraka, ndipo Bwana atakapoweka ulinzi, ndipo Bwana atakapokufungulia mafanikio. Kwa lazima tuyatunze, ndipo Mungu aonekane. Hapo mstari wa pili ndio kwa mwisho. Eli kila mtu amche Bwana. Kwa lazima tunatakiwa kutii. Utii huleta mlango wa baraka, ufungulia baraka. Ukitii hata kwa maisha ya kawaida, ukitii ipo thawabu. Kwa wamama wameambia wale walioolewa, mtii mmeo katika Bwana, na ukitii unapata kibali. Ila ukiwa mkorofi hamna. Ukiwa mkorofi kama redio zile za mbao zile, wale wahenga wanajua kuna redio zilikuwa za mbao mbao kule, huwezi kupata baraka, utakuwa tatizo. Kwa hiyo nataka mtoto ukiwa mtii kwa wazazi, mzazi akisafiri na kukumbuka, lakini ukiwa mkorofi. Sasa Mungu wetu anataka tumtii, Tutii neno lake ili baraka zimwagike juu yetu. Sema amina.
Amen.
Sasa ya tatu ni kutoa kwa moyo wa ukarimu. Mwambie mwenzako kutoa kwa nini?
Kwa moyo wa ukarimu.
Hapa vijana mlitoa kwa kulazimishwa. Inafuata awamu ya pili ya kutoa kwa ukarimu. Walio na moyo wa ukarimu, naomba mabinti mje mtoe. Kutoa kwa moyo wa ukarimu. Tunataka kuteke baraka. Binti anza kushika pochi pochi yako na kuja kutoa. Unajua mabinti wamejifunzia ukarimu kwa kutoa kwa moyo nini? Wa ukarimu. Si kwa sababu ya shinikizo, si kwa sababu unavyo vingi, si kwa sababu wewe umezidiwa, ni kwa kutoa kwa moyo wa ukarimu. Ukijua unayemtolea ni Mungu, sio mtu, sio kwa kujionyesha, sio kwa sababu wewe ni nini. Unataka utoe kwa ule moyo wa ukarimu. Mungu anaangalia utoaji wa ukarimu. Kwamba unajua sasa tunajenga. Mungu hawezi kuaibika, hatuweki madirisha. Mungu hawezi kuaibika, hatuweki tiles. Mungu hawezi kuaibika, hatumalizi ujenzi. Mungu anadhaurika, anataka tutoe kwa ajili yake. Sasa anasema hii inapatikana wapi? Luka 6:38. Luka 6:38.
Luka 6:38 Biblia inasema,
Yes, mtumishi wa Bwana. Ndio.
akawaambia
Akamwambia ndio.
mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu?
6:38.
Luka 6:38 Biblia inasema, wapeni watu vitu, vitu,
Wapeni watu, mwambie, mtikise mwenzako, wapeni watu vitu, mshike kwa bega. Wapeni watu.
vitu,
Wewe mbona unaogopa? Mshike bega, mtikise. Wapeni watu.
vitu,
Tuendelee.
nanyi mtapewa, nanyi mtapewa.
Nanyi mfanyeje? Kumbe ukishatoa ndio unapewa. Siri ya kupata ni kutoa kwanza. Sasa ukikataa kutoa upewi. Watashuhudia maelfu na maelfu, watabadilika maelfu maelfu, maisha yako yatabaki vile vile kwa sababu umekataa kutoa kwa ukarimu.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa.
Ndio.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa, cha kujaa na kushindiliwa.
Kipimo cha nini? Wakulima tunyoshe mkono. Ambaye aliwahi kulima, nyosha mkono. Ukawa na viroba viwili alafu mazao bado yako chini. Tunafanyaje? Tunafanyaje ile mwisho?
Shindilia, shindilia,
Tunafanyaje? Tatizo mmezaliwa kwenye TV, hamjui hata kushindilia. Kushindilia kwamba tuna kiroba, vitu vipo lakini tunatakiwa vienee mle mle. Sasa unashindilia mpaka unaweka na mguu, eh? Unashindilia. Unafanyaje?
shindilia.
Unashindilia. Mungu anasemaje? Rudia mstari. Rudia mtumishi wa Bwana.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa,
Kipimo cha kujaa. Kwa hiyo ukitoa sasa, Mungu anashindilia. Anafanyaje?
anashindilia
Anashindilia. Sasa wewe unatoa buku. Kweli wewe kweli wewe nani wewe nani? Wewe nani? Wewe rafiki yangu wewe. Rafiki unatoa buku. Alafu useme Mungu ashindilie. Alafu unaacha laki. Kipimo kile kile unachotoa ndicho Mungu anachotoa. Kipimo kile kile cha kuumiza ndivyo Mungu anavyorejesha, visivyo zaidi hapo. Kwa ukitoa, toa kwa ukarimu. Toa ukijua kwamba kuna makusudi ya Mungu hapa.
na kusukwasukwa hata kumwagika,
Hata nini?
hata kumwagika, hata kumwagika
Hata nini? Tazama tunapoenda kumaliza ujenzi huu, watu wengi watapata utajiri ambao hawajawahi kutokea. Watapata mafanikio ya kimungu ambayo hajawahi kuwaza, ambayo hujawahi kuwaza ndio inaenda kutimia. Haijalishi umetoa kwa kiwango, provided ulitoa kwa ukarimu. Mungu anasema mpaka kumwagika. Mpaka nini? Mwambie baraka mimi za Mungu zitamwagika. Fanya kabisa kitendo, baraka za Mungu zinaenda kumwagika kwa kadri nilivyotoa kwenye ujenzi huu, kwa kadri nilivyojitoa kwenye kwaya, kwa kadri nilivyojitoa kwenye huduma. Mungu amesema baraka zinaenda kumwagika. Sasa kama ulikuwa mwongo mwongo wa kutotoa, wewe ukitoa unaweka mfukoni, baraka zile hazipo kwako. Ndio maana maskini hawataishi wapi?
duniani.
Duniani. Haya ni maneno ya Mungu. Kwa sababu unaposema toa, nao wa kutoa kila siku, kutoa kutoa tu, kutoa kutoa tu, hakuna namna pasipo kutoa kama unataka kuteka baraka. Kwa hiyo hapa Mungu anasema, kwa hiyo baraka kwamba ukiweza kutoa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Angalia basi. Hey, angalia. Nitoe tu kwa mfano kwa pesa.
Kwa wale ambao kila uchumba ukitangazwa huleta zawadi, inakuwaje inapofika zamu yao? Natoa tu mfano. Piga tu picha hapa ndani au kwenye kanisa ulipotokea huko huko, kuna watu ambao kila ikitangazwa uchumba anasema na mimi nimeleta kasuka kamoja, kakanga kamoja. Sasa ifike zamu yake inakuwaje? Atusukisuku inakujazwa? Atushindilii zile zawadi mpaka mimi tunasema jamani, vitenge vimekuwa vingi, mpaka watu wanasema waanze kutoa 10,000 10,000, kwa sababu kipimo kile kile ulichowekeza ndicho kinakuja kulipwa. Kwa hakuna uchawi kwa Mungu, ni utaratibu, ni kutoa. Tukatoe ili Mungu aliye sababu ya baraka zetu akaweze kujaza baraka za kila mmoja. Tunatamani kila mtu ndani ya kanisa hili awe milionea. Tunatamani kila mmoja wetu awe na afya tele. Tunatamani kila mmoja wetu awe na mafanikio bora, awe na watoto waliofanikiwa. Tukifanikiwa wote tunainuka. Usitegemee kufanikiwa peke yako alafu wenzako wanabaki. Asubuhi ya leo ni kwamba tunaenda kufanikiwa wote, kwa sababu wote tunatoa kwa ukarimu. Mwambie amina. Wewe tupo na mimi. Utatoa. Wakati mwingine unaweza ukatoa saa. Itafika sehemu utatoa saa, sio sina hela. Unatoa saa yako unaweka, unatoa simu, unaondoka na line unatuachia simu. Sisi tunapiga mnada ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Kwa hiyo utafika sehemu ambapo lazima utoe ambacho Mungu amekupa ili kusudi Mungu hajarejeshe. Shida hatutaki kutoa tukisema sasa nikitoa hii itakuwaje? Itakuwaje? Mungu anajua. Mungu anafanyaje? Anajua. Kwa lazima wapende watu. Kwa hata kwenye kazi huko, hata msibani. Kama uendi msibani, fiwa uone. Unaanza kusema tumechinja ng'ombe, chinja utakula mwenyewe. Hujashiriki kwenye zawadi. Kwa na Mungu anataka tushiriki kwa kutoa kwa hiari. Na la pili, sehemu nyingine ya faida zetu ni ya pili, sehemu nyingine ya kupata baraka zetu, baraka ambapo unazipata ni kuwa waaminifu. Mwambie mwenzako kuwa mwaminifu. Kuwa nini? Waaminifu. Yaani ukiwa mwaminifu kwa machache. Amesemaje? Au ukiwa mwaminifu kwa machache, hamjui hata huo mstari. Ukiwa mwaminifu kwa machache, rafiki, ukiwa mwaminifu kwa kujitunza, utafunga ndoa. Si ndio hivyo? Sema kabisa, sema amina. Ila ukiwa sio mwaminifu, utabeba pilipili la mkaa. Hata mimi nyumbani kwako sitakuja. Yaani hata ushenga hutanisumbua kwamba naenda kubageni mahali, kwa sababu utakuwa umekuwa sio mwaminifu. Kwa ukiwa mwaminifu kokote kule lazima upate. Sasa hii inapatikana Methali 28:20. Methali 28:20.
Mithali 28:20, Biblia inasema,
Yes, mtumishi wa Bwana.
mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Mtu nini?
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Mwambie mwenzako kwanza, mshike mkono. Hapo kuna mkono, mshike mkono. Mwambie wewe ni mwaminifu. Muulize swali kwa niaba yangu, wewe ni mwaminifu? Je, baraka tele unazo? Kama mwaminifu, je, baraka tele unazo? Jibu utajibu mwenyewe, asikujibu. Mwambie wewe mwaminifu. Si Mungu amesema kama mwaminifu utakuwa na baraka tele? Baraka tele unazo? Mbona unaposema uchukue dirisha hutaki? Mbona unaposema uchangie kwenye dirisha la vijana hutaki? Au na mambo yako mengine mwenzetu. Kwa lazima ukiwa mwaminifu baraka zinakuwa tele. Jamani, haya sio maneno yangu, ndio utaratibu tuliochagua sisi, tuliochagua kwamba tunapoishia Mungu maisha yetu, baraka zetu yanayo channel ya kupita, sio maarufu, sio nini, yana taratibu zake kwamba tukitaka kupata hizi lazima tuwe waaminifu. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kingine, ili mambo yanayoleta baraka, kinacholeta baraka kingine ni maombi. Mwambie mwenzako maombi. Maombi. Saa hizi wameambiwa mama kuna semina Alhamisi. Mimi naomba nikazie tu. Kama mama una watoto wawili nyumbani na wamefunga na ni wadogo, beba nao, njoo nao kwenye semina. Watoto wasiwe kisingizio cha kutokuja kwenye semina. Sema amina. Watoto wale ni baraka. Sasa kwa sababu na watoto, sasa watoto utaachia nani? Beba, kwani mwambie kanisani utawazuia? Beba nao, njoo nao, chap. Uje useme na wewe watoto nimekuja nao. Unaweza kukuta kuna muujiza wa pipi watoto wako. Wakala pipi na soda wakati nini unaenda na semina. Kwa nini uweke kizuizi? Kwa mkaje. Shika mama alipo, mwambie mama ukuje kwenye semina. Tarehe 24, ondoa vikwazo.
Maombi ni muhimu. Tunaposema maombi ni pamoja na kufunga na kuomba. Hii inapatikana wapi? Maombi, unaenda kwa Mungu na maombi yenye nguvu. Ambia Mungu, tazama hiki nimefanya, hiki nimefanya, hakistahili kuwepo kwenye maisha yangu. Tuone Mathayo 7:7. Hii hata usiposoma unatakiwa kusoma wote. Mathayo 7:7. Hey, inasemaje?
Ombeni nanyi mtapewa, nanyi mtapewa.
Ombeni. Aha.
Tafuteni nanyi mtaona, nanyi mtaona.
Tafuteni na nini? Aha.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Umeona? Kwa hiyo kumbe tukibisha, Mungu ameshasema ombeni. Tuombe. Sisi sio watu wa kulalamika. Mungu alishasema tuombe, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Omba, Mungu atafanya. Ukiomba kwa bidii na kwa imani, Mungu anafanya. Kwa lazima tumuombe Mungu kwamba fanya. Sasa yapo mambo yanayozuia baraka. Yapo nini? Mambo yanayozuia baraka. Hey, hey. Mungu wangu. Yeah, okay. Yapo mambo yanayozuia baraka. Ni mambo yepi yanayozuia baraka? Ni vitu gani ni vikwazo vya baraka za watoto wa Mungu? Cha kwanza ni dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Dhambi. Mshike mkono, mshike mkono hapo, mwambie rafiki dhambi. Wewe kwa nguvu, kama mwambie kwa kijita dhambi. Mwambie kabisa dhambi ndio kikwazo. Dhambi. Hatuwezi kufanikiwa na dhambi. Huwezi kuwa na dhambi ukafanikiwa. Huwezi kuwa mzinzi ukafanikiwa. Huwezi kuwa kahaba ukafanikiwa kwa Mungu. Mungu hawezi kuruhusu baraka kwa mzinzi, kwa sababu utaendelea kuharibu, utaendelea kuwa ushuhuda. Punguzeni dhambi za usengenyaji, za uongo, za uvivu. Unajua uvivu ni dhambi? Uvivu dhambi. Mwambie mwenzako uvivu ni dhambi. Uvivu ni dhambi. Mungu hawezi kukubali. Kwa hiyo dhambi ni kikomo. Inapatikana Isaya 59:1-2. Isaya
Isaya 59, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
mstari wa kwanza na wa pili. Yes, mtumishi wa Bwana.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Rudia mstari wa pili. Rudia kwa sauti vizuri.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
Sema mimi na Mungu, sio nyinyi. Nyinyi akina nani? Wewe hapo, wewe tena. Mimi Alex, unajua ukisema ninyi unajitoa. Mimi, hii ni kioo, hii ni filter, yani tunajiangalia kwa mimi binafsi. Dhambi ndio zinazosababisha. Rudia tena mstari wa pili.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
Kumbe dhambi ndio zinazofanya mimi niishi haya maisha.
hata hataki kusikia.
Hata ukiomba hawezi kujibu. Kwa leo mchana leo tubu ili Mungu akaweze ukarejee kwa Yesu Mungu. Tubu. Kwa maovu yenu yametenga ninyi na Mungu. Dhambi huizuia ushirika kati ya wanadamu na Mungu. Kwa ushirika Mungu achangamaniki na dhambi. Mabinti zangu tunaelewana? Vijana tunaelewana? Dhambi. Huwezi hata upige suti vipi? Dhambi ni dhambi. Dhambi nini? Ni dhambi. Huwezi kutoboa. Acha dhambi ili baraka za Mungu zionekane. Acha uzinzi, baraka za Mungu. Acha uasherati ili baraka za Mungu ziwe dhahiri kwenye maisha yako, lionekane.
Hapo hapo.
Acha wake za watu, acha wanaume wa watu, rudi kwenye msingi ili Mungu akaliponye kanisa, akatuponye, akatuinue kama kusudi lake. Sio unakuwa unatanga tanga na tanga mpaka unajua dhambi hata uchagui. Dhambi ukienda nayo usiku ukiamka asubuhi unakuta ndio huyu, ndio huyo huyo. Dhambi upumbaza wenye macho kuona. Acha dhambi. Mwambie mwenzako acha dhambi.
Acha
Kwa sababu zinazuia ushirika wako na Mungu. Huwezi kupata ushirika na Mungu, huwezi kupata neema ya Mungu, huwezi kupata upenyo wa kimungu. Kwa hiyo hapa tunasema la pili ni kutokutii. Kitu kingine kinachozuia kutopata baraka ni kutokutii. Ukiasi hamna baraka. Inapatikana Samueli wa kwanza 15:22 na 23. Mfalme Sauli alipoteza kibali kwa sababu ya kutokutii. Mfalme Samueli wa kwanza 15:22 na 23.
Wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
20 na 23. Ndio.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu.
Amen. Tutii.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na kukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago.
Amen. Amen.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Rudia hiyo C, rudia hiyo ya mwisho, kwa kuwa.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa usiwe mfalme.
Yes. Amen. Kwa Sauli alikosa kuwa mfalme kwa sababu ya kukataa. Kwa natakiwa kutii. Kwa mfalme Sauli alipoteza kibali kwa sababu ya kutotii. Kingine kinacholeta kuzuia baraka ni kiburi. Wapo watu wanapata kiburi baada ya mafanikio madogo tu, anaibuka kiburi. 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 Kiburi cha fedha, kiburi cha mali, kiburi cha watoto, kiburi cha mafanikio, kiburi. Kweni wanyenyekevu, tuweni wanyenyekevu ili Mungu akazishushe baraka zaidi. Baraka zinatekwa na wenye unyenyekevu, waliopondeka moyo. Wewe ukiimba unakuwa na kiburi, unataka tukusujudu wewe. Wewe ni nani? Vipawa ni vya Mungu na karama ni za Mungu. Hii inapatikana Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Mtumishi wangu Mungu, soma hapo tuone kiburi.
Yakobo 4:6 Biblia inasema,
Yes.
lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Mungu wapinga wenye nini?
Wajikuzao.
Wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tunahitaji kuwa ni wanyenyekevu ili Mungu baraka zake zikaonekane. Mungu wapinga kiburi katika mali, kiburi katika nafasi iliyoteuliwa, kiburi cha elimu, kiburi cha watu kwamba wewe ni mtu mashuhuri, kiburi kwamba wewe umekuwa kiburi, unafunga baraka. Ondoeni kiburi. Namba 4, kutosamehe. Kuna watu umewashikilia mwanzo wa mwaka mpaka Januari, hutaki kusamehe. Kuna vitu umevishikilia hutaki kusamehe, unafunga baraka. Hii inapatikana Marko 11:25. Marko 11:25. Marko, Injili ya Marko 11 na ule mstari wa 5.
Marko 11:25 Biblia inasema,
25. Yes. Ndiyo mtumishi wa Bwana.
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Amen. Huwezi kupata mpenyo kama usamehe. Maombi yako yanawezekana yamezuiliwa kwa sababu ya kutokusamehe. Asubuhi ya leo samehe, ili maombi unayoomba yakapate kibali mbele za Mungu, ili kile unachokitafuta baraka ziweze kumiminika juu yako. Samehe watu. Hatuwezi leo tusamehe ili uweze kuzuia majibu ya maombi. Cha tano kinachosababisha baraka za Mungu ni uvivu. Uvivu, nilisema uvivu inapatikana Mithali 10:4, Mithali 10:4. Mithali 10:4, uvivu
Mithali 10:4 Biblia inasema,
kikwazo cha baraka, ndio.
atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini.
Nini?
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Utajirisha. Amen. Aliye na bidii ufanyaje? Utajirisha. Lakini ukiwa mvivu utazidi kuwa maskini. Kataa umaskini asubuhi ya leo. Kataa umaskini kwenye nyumba ya Bwana, kwamba mimi nataka nifanye kazi kwa bidii, katika ujenzi kwa bidii, katika kutoa kwa bidii, kwenye kusoma kwa bidii, kwenye biashara kwa bidii, kwenye kulima kwa bidii, kokote unachokifanya kifanye kwa bidii, ili Mungu akashushe baraka. Lakini ukifanya kwa ulegevu unatengeneza umaskini. Maskini hawataisha duniani. Sema amina. Na hili linabariki. Sema amina. Sema maskini. Sasa hapo maskini unasema maskini hawataisha duniani.
Lakini matajiri tutaongezeka duniani kwa sababu tunateka baraka za Mungu. Si unaona inavyopendeza? Maskini unapeleka nje nje, lakini matajiri ile ya matajiri unasema wao inakuwa ni yako kwako. Amen. Kwa lazima tukubali. Kwa hiyo maskini, uvivu. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu ni wizi. Mwambie mwenzako wizi wa zaka. Mbona hamjaitikia hapo? Wizi wa zaka. Mbona sauti zimepungua? Wizi wa zaka na sadaka. Malizia hapo. Na nini? Na sadaka. Watu wanatoa sadaka za ujenzi, wewe unaiba, uko chini ya laana. Watu wanatoa sadaka, wewe unaenda kuhesabu, unaondoka nazo, unasema umejibariki. Ni uko chini ya laana. Huwezi kupata mpenyo. Wanatoa fungu la 10, wewe una bahasha. Wasiokuwa na bahasha wanyoshe mkono, wageni. Kama uko humu ni mgeni una bahasha, nyosha mkono. Ya fungu la 10. Oe, katibu, angalia mikono kama una bahasha ya fungu la 10 ya zaka. Wale ambao umehamia karibu hamjapata bahasha, nyosha mkono. Unaona yule mama jamani, unaona utakuwa mwizi. Nani mwingine ana bahasha? Kwa wenye bahasha tunyoshe mkono. Nyosha mkono wenye bahasha. Ha. Wenye bahasha za fungu la 10. Kwa hiyo hapo kuna watu hawapo, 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 hapo. Kwenye wasiokuwepo hawamo, kwenye nazo hawamo. Ninyi mko wapi? Hawa ndio hawa. Wizi wa sadaka na zaka. Ukiwa mwizi wa sadaka na zaka utoboi. Utoboi, fanya yote, imba, fanya vya fanya, ruka, hakuna. Wewe ni mwizi. Biblia inasema ukiwa mwizi wewe upati baraka. Si useme kweli? Upati nini? Jitafakari, upati baraka. Hata huruma uniangalie mimi kwa huruma. Nasema kama utoi fungu la 10 na sadaka utoi, unatoa ngumi kama ulivyotoa, wewe ni mwizi. Upati baraka. Tubu. Tena mlioweka ngumi tubu. Kwenye kitabu cha mzee mnaweka ngumi. Hamtoi hela. Mimi nasema mweke misima, mnaweka 1000 moja. Tubu. Agizo ni 10,000 10,000, sio 1000 moja. Agizo la mzee ni 10,000 10,000. Kijana gani hawezi kutoa 10,000 10,000? Ndio wavivu. Wavivu. Sasa wavivu wako wapi? Malaki 3:8 mpaka 10.
Biblia inasema Malaki sura ya 3 mstari wa 8.
Yes.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Nini? Rudia tena.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, rafiki utamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini wewe Alex unaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema,
Je, tunasema wewe Mama Ligama, mimi nimekuibia wapi Mungu?
tumekuibia kwa namna gani?
Kwani mimi Mama Kennedy, mimi Mungu ni wapi nilikuona kwa kuibia? Wapi nilikuibia mimi Mama Kennedy?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Wewe umeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, nao taifa hili lote.
Aja ye Mungu.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwepo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwepo chakula, tujenge, tuendeleze mipango ya kanisa ili kazi ya Mungu itukuzwe.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Jaribu kwenye kutoa, jaribu kwenye kutoa uone.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Ili uone kama sitaachilia baraka. Mungu ameahidi kutoa baraka. Kamjaribu Mungu asubuhi ya leo. Kamjaribu Mungu kwenye kutoa. Kamjaribu Mungu uone kama atafungua. Vikwazo havijalishi, mazingira haijalishi. Ukimjaribu Mungu kwenye kutoa, lazima afungue baraka. Mungu amesema kwa neno lake na hawezi kujipinga. Kwa hapa nasema kwamba kutokuwa uaminifu kwa Mungu katika utoaji kunaweza kuzuia baraka za kwako. Kwa unapofika kwenye kutoa, usianze kuumia. Kama wewe kuumia, tubu asubuhi ya leo. Una nafasi ya kutubu kwamba nitafilisika kwa sababu ya kumtolea Mungu, kwamba nitaaibika kwa sababu ya kumtolea Mungu. Ni wakati wa kurudi kwambia Mungu, sikujua, nahitaji neema yako, nahitaji neema, ukanileo ukaanze upya ili uweze kupata baraka. Hatuwezi kuwa na shida wasioendelea. Oh, asante Mungu kwa neema yako.
Napoenda kuhitimisha mifano ya watu waliobarikiwa katika Biblia. Mifano ya watu waliobarikiwa kwenye Biblia. Hasa hapa nitakupa assignment, utaenda kusoma. Utapata mtu wa kwanza ni Abraham. Inapatikana Mwanzo 12:1 mpaka 3. Utaenda kusoma. Huyu alitii sauti ya Mungu. Baada ya kutii akawa baba wa taifa mengi na akabarikiwa sana kwa mali na imani. Kwa Ibrahim wa kwanza, mbarikiwa wa Mungu. Hii kutii huleta baraka kubwa. Ukitii baraka zinaongezeka. Unasema mimi ni mbarikiwa. Wa pili ni Isaka. Mwanzo 26:12 mpaka 13. Yeye Isaka akapanda mbegu katika nchi ile akapata mara 100. Kulikuwepo na njaa, lakini ile mazao yake yakatumika. Kwa baraka za Mungu hazitegemei mazingira. Naomba usome Mwanzo 26:12 13. Uone muujiza wa Mungu juu ya Isaka.
Mwanzo
26:12 13.
mstari wa 12 hadi wa 13.
Yes, Mwanzo.
Biblia inasema, mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Ndio mtumishi. Mwaka huo nani? Kwenye Isaka weka jina lako. Mwaka huo tumsifu akapanda mbegu ya dirisha.
katika nchi ile,
Katika nchi ile.
naye akapata mavuno mara 100 zaidi.
Naye akapata mavuno mara 100 ya kila alichokipanda.
Bwana akambariki.
Bwana akambariki.
Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Yes. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu. Kwa hiyo tunapopanda kwenye udongo mzuri lazima tuwe wakuu. Hatuwezi kupanda tukabaki vile vile, haijawahi kutokea. Hatuwezi kupanda kwenye madhabahu ya Bwana usipate kuvuna. Endelea kutoa, endelea kujitoa kwa kazi za Mungu ili Mungu akaendelee kutoa. Kwa Isaka akapanda mbegu katika nchi ile akapata mara 100. Kulikuwa na njaa, lakini Mungu alimbarikia. Baraka za Mungu hazitegemei mazingira. Watatu ni Yakobo, hatutasoma Mwanzo 30:43. Alianza akiwa hana kitu, lakini Mungu akamuinua na kuwa tajiri sana. Yakobo, kamsoma Yakobo 30:43. Mwanzo. Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu yoyote, haijalishi leo ukoje. Mungu muda wowote anaweza kubadilisha historia ya kwako, muda wowote usiotegemea. Unayemwona Alex sio wa kesho, unayemwona Fred sio wa leo, unayemwona Mzee Fuse sio wa kesho. Huyu ni wa sasa. Mungu aweza kubadilisha chochote kwa wakati wowote. Mipango ya Mungu haichunguziki. Wewe endelea kumtegemea Mungu kwenye baraka. Wanne, Yusufu. Hii Mwanzo 39:2-3. Katusomee hiyo, muhimu sana. Yusufu. Mwanzo 39:2 na 3.
Mwanzo 39 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Yes, ndio. Bwana akawe pamoja nawe asubuhi ya leo.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Ndio. Yes.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Yes, amen. Kwa hiyo Mungu akiwa nawe kila jambo litafanikiwa. Iwe lolote unalolijua kwenye maisha yako lazima likafanikiwe. Iwe ofisini, ipo sehemu iliyoajiriwa, ipo kwenye biashara, lazima Mungu akakufanikisha kwa sababu uko chini ya baraka. Hapo Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Aliuzwa utumwani, lakini mwisho alifungwa mpaka gerezani, lakini mwisho akawa waziri mkuu kule Misri. Unaweza kuona baraka za Mungu haziwezi kuzuiliwa mateso. Watatu ni Ayubu. Ayubu 42:10, 12, 42:10, Ayubu 10 10 10 mpaka 12.
Ayubu 42:10,
Yes.
Biblia inasema mstari wa 10, kisha Bwana akamrejeshea Ayubu mali yake
Ndio. Kisha Bwana akarejesha.
hapo alipoombea rafiki zake.
Ndio.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Chochote ulichotoa kwenye ujenzi huu, Mungu anaenda kurejesha zaidi ya kilichotoa, mara mbili ulichotoa kwa Bwana. Chochote unachopanda kwa Mungu, Mungu anasema atarejesha mara mbili. Sasa kama ulitoa 1000, atarejesha mara mbili. 1000 ni ngapi? Tukubaliane. 1000 mara mbili ngapi? 1000 mara mbili ngapi? 2000. 500 mara mbili?
Rudia. 1000. 100,000 mara mbili. Mungu anarejesha mara mbili kile unachotoa. Anarejesha mara mbili unachotoa. Acheni ubaili kwenye kazi ya Mungu ili Mungu akayainue maisha yetu. Kila unachopanda Mungu anarejesha. Ukumbuke kwenye talanta, kila mwenye talanta ziliongezeka, ndio mpango wa Mungu, sio kupungua. Mungu anatoa pale chochote, anakizidisha mara mbili, ana double na kutriple. Kwa hiyo Mungu anasema alirejesha mara mbili. Mungu anarudisha mara mbili ya yote uliyotoa. Uaminifu katika majali huleta baraka. Watatu tutamsoma anaitwa Suleimani, sijajua ndio Suleimani yule, Suleimani yule, Suleimani. Suleimani Wafalme wa Kwanza 3:10 mpaka 13 tutasoma. Aliomba hekima, Mungu akampa hekima na ujasiri. Hapo kuweka Mungu mbele kunaleta baraka. Tumweke Mungu mbele ili tupate baraka. Napoenda kwenye hitimisho, wa nne ni Esau. Namfahamu Esau? Esau vumilia. Esau punga mkono. Esau. Esau. Nasikia naye yumo. Naye yumo. Sasa napoenda kwenye hitimisho. Hitimisho kwa sababu muda sio rafiki. Mungu anatamani watoto wake waishi katika baraka zake. Ndio ujumbe. Mungu anatamani watoto wa Mungu waishi katika baraka zake. Baraka hupatikana kwa kumcha Mungu, kutii neno lake na kuwa waaminifu na kudumu katika maombi. Kwa Mungu anatamani tuwe na baraka, lakini baraka hizo zina vigezo vyake, ni kuwa waaminifu, kutii neno lake na kudumu katika maombi. Dhambi, kiburi, kutokutii, kutokusamehe vinaweza kuzuia baraka zako. Hii inapatikana Yeremia 17:7-8. Nisomee mtumishi wa Bwana. Yeremia 7:7-8.
Yeremia 17
7-8. Yeremia.
sura ya 17 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana,
Ndio mtumishi wa Bwana. Amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana,
ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji,
Kando kando ya mto unaotiririka ule kwenda ule ndio unapopandwa kando kando ya mto. Ha?
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Mizizi yako iko kwenye maji, iko kwenye maji, mizizi yako iko kwenye maji ya mto pale, kwenye rutuba pale.
Hautaona hofu wakati wa joto,
Utakuwa na hofu kwenye maisha yote. Utaona hofu kwa watoto wako, utaona hofu kwenye biashara, utaona hofu kazini.
bali jani lake litakuwa bichi,
Bali jani lake itakuwa bichi, utaendelea kung'aa, utaendelea kufanya mafanikio makubwa juu ya maisha yako.
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
Hata wakati wa mapito wewe hayatakuwa juu yako. Hata wakati wa shida Mungu atasema atakuwa pamoja na wewe.
wala hautaacha kuzaa matunda.
Hata utazaa kuzaa matunda, hutaacha kutoa. Kwa maneno haya naomba tusimame kwa wito wangu. Kama liko jambo lolote linalozuia baraka za Mungu katika maisha yako, tubu leo na umrudie Mungu. Chagua njia ya kutii na uaminifu kwa neno hili. Mungu awabariki sana. Na kwa kweli Mungu awabariki na kuwainua. Mungu akazidi kutupigania na kutuongoza.